Naam, bila shaka ni masikitiko makubwa kwamba viongozi tuliowapa dhima ya kutuwakilisha katika bunge la kitaifa na kubuni sheria ambazo zitasaidia taifa hili kusonga mbele wameamua kusukumiana makonde na kuzabana makofi. Sasa tunajiunga na mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Kennedy Mureithi ambaye amekita kambi katika majengo ya bunge tangu mchana. Kennedy, labda kama unanipata vizuri, nini kinaendelea kwa sasa?
Naam, Salim Swaleh, waliosema kuwa siasa ni ngumu, leo nimeshuhudia kwa macho yangu na nimekuwa hapa bungeni na nimeona hayo yote yakitendeka. Kile ambacho nimekiona hii leo ni kuwa kuna masuala kadha wa kadha, kama taarifa hiyo yetu ya kwanza ilivyodhihirisha, ni kuwa kuna masuala kadha wa kadha ambayo hawa wabunge, hao wanasiasa wanaweza kufika katika viwango fulani ili kuhakikisha kuwa wameonyesha ile kwa kimombo inaitwa loyalty. Na kwa hayo yote ni vitu ambavyo kuna baadhi ya wale ambao walikuwa wakizungumza katika eneo hili wakisema kwa sauti za chini chini baada ya mkutano huu ama baada ya kikao cha bunge, na kuna wale ambao wanasema baadhi ya wale ambao wameonekana wakipigana katika kanda za video ambazo tumeziona pale bungeni, huenda hata wakawa na nafasi kuu katika vyama vyao vya kisiasa, kwani wameonyesha kuwa ile loyalty ambayo wako nayo kwa vyama vyao na kwa viongozi basi imekolea. Lakini kinachoendelea kwa sasa hivi katika bunge la kitaifa ni kuwa kuna kura ambayo inaendelea na ni kura ambayo tayari ilikuwa imeshapigwa, na kwa kile ambacho ningependa tu kusema ni kuwa kuna lile swala la ama kipengele ambacho kilikuwa kimependekezwa na mbunge wa Kandara Alice Wahome, walisema kiondolewe, na katika kura ya kwanza kulikuwa na wabunge 158 kati wa upande wa handshake na wale 134 kutoka upande wa Tangatanga ambao walipiga kura. Lakini pale mwenyekiti wa kamati hii ambayo inaendelea ambayo ni Patrick Mariru amekuja baada ya kutaka bunge lile liweze kuchukua kipengele kile kama kilivyopendekezwa. Alisema hajaweza kubaini ni nani kati ya wale waliosema la na wale waliosema ndio ambao waliweza kuwa na sauti kubwa pale bungeni. Kwa hivyo ameitisha kupigwa kura tena kwa wakati mwingine ili waone je, ni yapi ambayo yameweza kupitishwa na wale wabunge. Kumbuka hii ni licha ya wabunge 158 kuweza kuweka kidole ama kuweza kutia sahihi na kusema wangependa kipengele kile kinachopendekezwa na mbunge wa Kandara Alice Wahome kitupiliwe mbali. Kwa sasa hivi pale ambapo waliweka lile swali, wanaenda kupiga kura tena ili waone je, ni ukweli kama wale waliosema la ndio walikuwa na idadi kubwa ama wale waliosema ndio ndio waliokuwa na idadi kubwa. Ni shughuli ambayo baadhi ya wale ambao wako katika mrengo wa handshake wanasema ni taratibu ambazo zimewekwa na upande wa Tangatanga ili kupunguza kasi ya mjadala huu ambao unaendelea hapa bungeni. Kumbuka tangu mwendo wa saa 6 hivi wamekuwa wakijadili kipengele hiki kimoja kilichopendekezwa na Alice Wahome, na kama wanavyosema ndicho kipengele ambacho kina nyama zaidi, kwani Salim Swaleh, kama ulivyotangulia kusema, ni kuwa ni mswada ama ni kipengele ambacho kinaenda kuweka taratibu za kubuni miungano ya chama. Kumbuka baadhi ya wale ambao tumezungumza nao pia leo katika mikutano ya wanahabari, akiwemo mbunge wa Lugari Ayub Savula, anasema kipengele hiki ni miongoni mwa vile ambavyo kinara wa chama chake Musalia Mudavadi amekuwa akitazamia kuona iwapo kitapewa kipaumbele. Na je, iwapo kitapewa kipaumbele, basi huenda akajitokeza na kuzungumza na baadhi ya wale ambao wanagombea urais, yeye akiwemo, ili waweze kuona je, iwapo wataunda muungano na yeye atapatiwa bendera, je, wataweza kushauriana kivipi? Ni maswali tu ambayo yanajitokeza. Kwa hivyo wale ambao wanavuta upande wa naibu wa rais William Ruto wana tashwishi kubwa sana na kipengele hiki. Je, kwani naibu wa rais William Ruto hapo awali amekuwa akisisitiza hapa upo ukora. Jana naibu wa rais William Ruto tulimuona akizungumza katika maeneo fulani akiwa katika eneo la Budalangi, na alipata kusema hawa ambao wanataka kupitisha mswada huu ama kipengele hiki ni wale ambao wanataka kuwahadaa wanasiasa wakiwemo Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka. Utakumbuka Salim Swaleh, hawa wawili ni wale ambao Wanatamaniwa zaidi katika kinyang'anyiro hiki cha mwaka wa 2022, na iwapo wataweza kupatiwa kipengele hiki, basi huenda pia wakazungumza naye kinara wa ODM Raila Odinga ili wapate kushauriana tena na kufanya kazi tena katika mwaka wa 2022. Naibu wa Rais William Ruto anasema hawa wanahadaiwa. Kwa hivyo iwapo kipengele hiki kitapita, basi kitakuwa kimetoa mzigo mkubwa sana kwa wale ambao wanataka kushirikiana. Kwa hivyo ndo masuala tu ambayo tunaendelea kuyaangazia na tutakupa taratibu ama mwelekeo wa kura hii ambayo inapigwa kwa sasa hapa bungeni.